Wanahabari, tukio jingine la mkoa wa Rukwa kuliripotiwa mauaji ya mama na watoto wake wawili wenye umri wa miaka 3 na 6 ambao pia waliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Na waliuawa na watu wasiojulikana. Miili yao ikikutwa imekatwakatwa sehemu mbalimbali. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 24 mwezi huu katika kijiji cha Azimio Katumba wilayani Sumbawanga. Katika mkoa wa Dodoma pia natoa mifano tu ya baadhi ya matukio. Katika mkoa wa Dodoma tarehe 23 Januari iliripotiwa tukio la watu watano wa familia moja kuuawa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Zanka wilayani Bahi. Tukio hilo lilithibitishwa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwamba waliuawa baba, mama, watoto wawili na mjukuu mmoja. Pia LHRC ilirekodi tukio la mauaji ya Songea mkoa wa Ruvuma ambapo mhudumu wa nyumba ya kulala wageni ya Peace Lodge Jema Haule miaka 23 aliuawa kikatili na mteja katika nyumba hiyo ya kulala wageni ambapo mteja huyo alikuwa anadaiwa shilingi 50,000. Kutokana na deni hilo, uongozi wa nyumba hiyo ya kulala wageni uliamua kushikilia simu ya mkononi ya mteja mpaka pale atakapolipa deni. Mnamo tarehe 20 mwezi huu mteja huyo alifika tena kudai vitu hivyo na alipokataliwa ndipo akaamua kutekeleza mauaji hayo. Dar es Salaam pia imetokea ambapo mwanamke mmoja Barke Pesa Rashid wa miaka 30 aliripotiwa kuuawa na mwanaume mmoja Josna Bonsta miaka 34 katika nyumba ya kulala wageni baada ya kukabwa shingo hadi kufa. Tukio hilo lilitokea tarehe 1 Januari mwezi huu eneo la Tabata Segerea. Kwa mujibu wa jeshi la polisi, Bwana Josna alikula njama na mpenzi wa zamani ambaye amefahamika kwa jina la White, lakini baadaye baada ya kufanya mauaji hayo ambayo yanahusishwa na wivu wa kimapenzi, Bwana Johnson alikiri kupokea malipo ya awali ya shilingi milioni 1,200,000. Mkoani Mara tarehe 14 mwezi huu, Bwana Daudi Samuel mkazi wa kitongoji cha Buruga wilayani Serengeti aliripotiwa kujinyonga kwa kutumia mkanda wa suruali yake baada ya kushindwa jaribio la kuwachinja watoto wake wanne. Baada ya mke wake kuondoka nyumbani na kuacha mume wake na watoto kufuatia vipigo vya mara kwa mara. Baada ya kudhibitiwa na wananchi asitekeleze azma yake, aliamua kujinyonga. Sasa kutokana na matukio, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunasikitishwa sana na hivi vitendo. Tunavilaani vikali vitendo hivi vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Haki ya kwanza kabisa ya msingi huwa ni haki ya kuishi. Ndio haki namba 1, kwa sababu ukiwa huna haki ya kuishi maana yake huwezi kupata haki zingine. Huwezi kupata haki ya kuheshimiwa utu wako, huwezi kupata haki ya kumiliki mali, huwezi kupata haki ya kufanya kazi, huwezi kupata haki ya kujieleza. Kwa hiyo ni haki namba 1 imekiukwa vibaya sana kwa mwaka huu tu. Huwa tunatoa kwenye taarifa zetu za haki za binadamu, lakini tukasema tusisubiri mpaka mwezi wa 4. Bora tuseme sasa hivi kabisa vitendo hivi kwamba ni vitendo vibaya na tutakiwa viachwe kabisa. Matukio haya ya ukatili ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya mauaji na ukiukwaji wa haki za binadamu, hususan haki ya kuishi kama nilivyosema na haki ya kuwa salama. Na haya yamekuwa yakiripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini, na sababu zake hazina maana kabisa. Unasikia hivyo mapenzi, sijui na mdai, vitu ambavyo havina mantiki kabisa ya kuondoa uhai wa mtu. Nikitoa mfano tu, ripoti ya haki za binadamu mwaka 2020 ilionyesha kuendelea kushamiri kwa vitendo mbalimbali vya ukiukwaji wa haki ya kuishi, ikiwemo matukio 32 ya wanawake kuuawa na wenza wao, ambapo kati ya hayo matukio 23 yalihusishwa na wivu wa kimapenzi. Pia kulikuwa na matukio 4 ya mauaji yaliyofanywa na maafisa wa vyombo vya dola kutokana na matumizi ya nguvu kupita kiasi, hasa kwenye selo na vituo vya polisi. Ndugu wanahabari, ukiacha matukio ya watu kuuawa kikatili, pia hata kupotea watu, mtu akipotea huna uhakika anaishi au haishi, maanake haki yake ya kuishi iko hatarini. Kwa mfano, watu watano jijini Dar es Salaam waliripotiwa kutoweka mwishoni mwa mwezi Disemba na bado haijafahamika kilichowakumba na mahala walipo. Tathmini iliyofanywa na LHRC imeonyesha kwamba sababu zinazochangia kutokea na matukio haya, ukiacha wivu wa mapenzi, lakini mambo ya imani za kishirikina pia yako kwa kiasi kikubwa, visasi, migogoro ya mali na afya ya akili. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa rai kwa jeshi la polisi kuongeza nguvu ya kuwatafuta na kuwafikisha mbele ya sheria wahalifu wote waliohusika na matukio haya ya mauaji. Wananchi pia watoe taarifa kuhusiana na vitendo vya kihalifu na ukiukwaji wa haki za binadamu ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hali kadhalika, viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kukemea vitendo hivi na kuwakumbusha watu na waumini wao kulinda uhai kama tunu na kuheshimu Na kulinda haki za binadamu. Niwapongeze wanahabari, mmekuwa mstari wa mbele. Bila wanahabari tusingepata haya matukio. Mengi tumekuwa tukiyasikiza kwenye redio, TV na magazeti. Kwa hiyo mmechukua nafasi yenu kubwa sana kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinaonyeshwa na vinaonekana vinafanyika. Lakini hata jeshi la polisi pia nilipongeze kwa tukio moja la Musa Hamisi Hamisi mkoani Mtwara, ambapo waliwafikisha mahakamani mtuhumiwa na hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa za mahakamani. Tunatoa rai kwa jeshi hili la polisi kuendelea kuchukua hatua stahiki dhidi ya maaskari wote wanaokiuka sheria na miongozo yao ya kazi.